Nassoro Kapama, mambo vipi kaka?
Kwa hiyo inakuwa namshukuru Mungu.
Uko vyema? Bwana, nimefurahi. Mimi ni mara yangu ya kwanza napata nafasi ya kukuhoji.
Asante, na mimi nashukuru kwa kunihoji.
Wacha. Tuzungumze football. Nassoro Kapama, kwanza niambie malengo yako ndani ya TRA yakoje kama mchezaji?
Malengo yangu binafsi kuiweka timu sehemu salama na kufanikisha malengo ya timu kwa ambayo tumejiwekea.
So far mmeanza vizuri mpaka sasa ni unbeaten kwenye timu yenu. Pengine hiki ambacho mmeanza nacho tutegemee kukiona mpaka wapi, ama ndio mwendelezo wa hivi ambavyo mmeanza?
Au ni mwendelezo kama ulivyosema, tumeanza vizuri, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia kuulinda mwendelezo ndio inakuwa ngumu, lakini ndio tunajitahidi tuweze kufanya vizuri mradi mwendelezo uwe mzuri zaidi, kwa sababu ligi ya sasa hivi ni ngumu.
Ni ngumu eh? Mechi chache tu lakini.
Mechi chache lakini ni ngumu hivyo hivyo. Hata ushindani wa mkubwa, hakuna sasa hivi timu ambayo ndogo wala kubwa ukiangalia, na unapata matokeo sehemu yoyote.
Na wanasemaga kwamba ukiwa juu, kufika juu unaweza ukafika. Shida ni ku maintain pale juu.
Kumaintain, kila kitu kumaintain ni shida, hata kulinda brand.
Ishawahi kukukuta nini hiyo?
Hata
Kulinda brand. Mchezaji mkubwa wewe.
hiyo ipo shida kulinda brand ndio.
Ilikuwaje?
Hamna hii sasa hivi tunazungumzia habari za timu sasa hiyo.
Hata brand
Ndio maana umesema kufika juu ni rahisi, ila kumaintain ndio inakuwa shida.
ku maintain pale juu.
Kikubwa ndio tunachojaribu kukifanya.
Kapama bwana, uliwahi kucheza na Young Africans. Nakumbuka Young Africans hiyo uliocheza nayo ndani ilikuwa ina Khalid Aucho, ndani ilikuwa na Chama, lakini ulichafua sana hiyo mechi, ulikichafua sana na mpaka ukaibuka kuwa man of the match. Ile mechi kwanza ilikupa faraja kwa kiasi gani, na mara baada ya pale ulijisikiaje?
Kikubwa ni kwanza maandalizi. Siku zote maandalizi ya mechi yote lazima yawe mazuri. Utakavyojiandaa nadhani ndio utakavyoenda kukitoa kwenye mechi. Kwangu mimi ilinitengenezea yani furaha ilikuwa kubwa, kwa kubwa kiufupi, kwa sababu nimecheza na watu ambao wakubwa kimpira, kiakili, hata nchi wanazotoka tukiangalia. Kwa hiyo
Nasikia simu zilikuwa nyingi sana siku hiyo. Pigiwa sana simu.
so kwangu mimi nadhani kwa mtu yote siku yote, siku ikiwa nzuri kazini, hata kwako wewe. Na imani siku ikiwa nzuri simu napokea nyingi. Kwa hiyo simu kiukweli zilikuwa pongezi, zilikuwa nyingi. Na siku ilikuwa nzuri.
Unakumbuka simu ya kwanza ilikuwa ya nani? Miss call ya kwanza kuiona. Na nani ulimrudia kwa siku hiyo?
Kwa kuwa siku zina nini, kwa sababu simu ilikuwepo kwenye room. Kwa hiyo nilivyofika nikuta miss call nyingi. Kwa hiyo wakati ule
Yule wa kwanza yule kukumbukwa alikuwa nani?
kumpigia
Kwenye zile miss call.
alikuwa babangu.
Acha.
Alikuwa mzee Kapama.
Mbali na hivyo, Kapama, umepita pale mitaa ya Msimbazi. Kipindi hicho nakumbuka ulikichafua sana. Simba ya wakati ule wakati unacheza. So far umeona kuna mabadiliko ya namna gani hapa katikati kwenye hii Simba ya sasa?
Mabadiliko nimeona mazuri, sio mabaya. Na imani ni swala la muda. Siku zote unavyojua kukiwa na maingizo mapya kwenye timu, kuna muda anahitaji muda mrefu mradi wazoeane, kuna muda mwingine anahitaji muda mrefu, lakini na imani kwa sasa hivi timu yao nzuri, sio timu mbaya. Ukiangalia usajili waliofanya mzuri, sio mbaya pia. Ukisema utofauti ambao tulikuwepo na sisi na wao, nadhani labda utofauti ni wachezaji. Ambao majina wanakuwa sasa hivi mengine wakina Budo na kipindi toka sisi wakina Kapama, wakina Chama, wakina Moses Phiri. Kwa hiyo
Miongoni mwa vitu ambavyo Kapama watu wanavizungumza, wanasema kwamba group stage hii Simba ni kama kaanza vibaya hivi. Bila shaka mtu wa football wewe utakuwa umepita pita hizo umezisikia. Simba ya msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League ni wapi ambapo unamuona kwa namna ambavyo ilivyo, falsafa ya mwalimu anayoitumia,
mimi huwaga naheshimu maamuzi. Kwanza ukisema kwa mwalimu nazungumza mwalimu, kwa mtu manager.
manager yule matatu wanamuita?
Mimi naheshimu maamuzi yake. Kwa hiyo siwezi kujaji maamuzi ya mwalimu sana, lakini mimi nazungumzia kwa timu kwa ujumla. Kweli wameanza vibaya kwa sababu wamepoteza, lakini haimaanishi kwamba wataendelea kufanya vibaya kwa sababu ndo mechi ya kwanza. Ni swala la kuwaombea tu kwa ujumla timu zote ambazo zipo kwenye mashindano, ni swala la kuwaombea waweze kufanya vizuri. Swala kuanza vibaya, mimi nadhani kila sehemu unaweza kuanza vibaya lakini usimalize vibaya.
Ukamaliza vizuri. Unaweza ukaanza vizuri na ukamaliza vibaya. Kubwa ni kwamba wakae chini wajue wamekosea wapi na swala kujipanga, kwa sababu mashindano ni magumu, hakuna kundi jepesi kusema ukweli, kama watu wanavyoongea. Sisi tutaongea tu kama mashabiki, lakini mwisho wa siku uhalisia unabaki vile vile. Ligi, mashindano haya ni magumu.
Ratiba kusogezwa mbele kukutana dhidi ya Simba, kuna advantage yoyote kama wachezaji mmeipata kwa ajili ya kujiandaa vizuri zaidi kwenda kukabiliana na Simba?
Advantage inapatikana lakini sio kubwa. Naweza nikasema kuna advantage na vitu vingine, lakini kwa wachezaji kama hivyo unajiandaa mpaka unachoka, yani kuna muda kuna morali inakata, unasubiri muda mrefu.
Kuna morali, kuna muda inakata yani.
Kwa mfano sisi tumecheza mechi afu tukakaa zaidi ya mwezi mzima na afu hauchezi tena. Kwa hiyo hata match fitness pia inakuwa inapungua. Haimaanishi inapungua kwa maana labda unaweza ukatoka kwa vitu vibaya, hamna. Mechi ni mechi, mazoezi ni mazoezi siku zote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinapunguza kidogo.
Nasoro, ni moment gani kwenye football unaikumbuka iliwahi kukuumiza sana?
Huko chini au huku juu?
Popote tu yani, ila ikiwa chini ndo nzuri sana hiyo.
Chini. Momenti nyingi zimetokea tokea. Nadhani tutapata saa tutazungumzia vitu vingine.
Moja tu katika zile nyingi, moja tu ambayo iliwahi kukuumiza au basi iliwahi kukufurahisha.
Vimefurahisha vingi na vimemuumiza pia vingi, kwa sababu kwenye mchezo nadhani kazini huku vipo ambavyo vinafurahisha, vipo ambavyo siku nyingine unaamka siku mbaya ipo na siku nzuri ipo. Kwa hiyo vitu vingi vipo na siku vitu vizuri vipo vingi.
Mchezaji gani wa Simba ambaye mpaka sasa unawasiliana naye?
Show me wengi
Shomari anashika simu yako?
kwa wakati kabisa.
Hebu jaribu.
Show me saizi wako wapi?
Wale wako nje, anaweza kawa sio hewani, tafuta tu mwingine.
Mtafute mwingine.
Ambaye ukimpigia bwana huyu simu moja tu anashika.
Si wapo nje?
Wapo nje. Hawajasafiri bado eh?
Bado hajasafiri.
Hawajasafiri. Kwa hiyo yuko Dar es Salaam.
Kwa hiyo Shomi atakuwepo.
Shomi yupo.
Mzamiru
Wote wapo.
wote wanashika simu kwa wakati.
Hebu jaribu mmoja wa.
Sasa nimjaribu mmoja, mmoja. Ngoja basi nianze.
Mwambie tu msalimie tu. Tuthibitishe bwana simu anashika.
Simu anashika. Simu
Mtakia hata kila laheri. Mwambie kaka kila laheri.
Hayupo online Shomi. Ngoja nimpigie punda. Huyu nishazoea kumpigia sana na nili. Hamna.
Huyo nimpigia huku nani?
Huyu Mzamiru.
Samiru. Okay.
Hapo mazoezini sasa hivi?
Saa 9 sasa hivi anaanza kwa mazoezini eh?
Sijajua.
Bado lakini bado muda.
Bado. Simu anapokea. Nachoshukuru Mungu tumeishi nao vizuri, ambao watu wengi tumetoka nao pale na yani wengi ambao nimeishi nao pale wote nawasiliana nao wengi.
Shomari ni mtu wa namna gani kwako?
Shomi.
Ni rafiki wa aina gani?
Shomi ni rafiki ambaye ni blaza, ni rafiki. Kwa hiyo ni watu ambao mnaweza mkaongea mpira, mnaweza msiongee pia mpira. Kuna maisha mengine. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo tunaongea nje na mpira. Naona apokee simu atakuwa suicide
Nje, tumalizie na hili. Nje ya football huwa unapenda vitu gani kufanya yani?
kufanya.
Achana na mazoezi. Yaani toa mazoezi, toa mpira.
Nje na mpira kuvifanya
Na mpira yani. Kitu gani ambacho huwa unakifanya?
mimi nyumbani au sehemu yote yani.
Ukiwa peke yako umekaa tu yani ni starehe yako nyingine ni ipi tofauti na mpira?
Kwa peke yangu nimekaa TV kuangalia vipindi vyote yani.
Unaangalia gani? Vipindi vyote unaniangalia gani kitangaza?
Sana sana vipindi vyote nafuatilia. Yani kiukweli mimi mpenzi wa kila kitu.
Okay, basi kila la heri kaka.
Kweli. Asante.
Shukrani sana.